Lakini tuangazie hapo kesho, michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports inatarajia kuendelea tena hapo kesho kwa michezo kadhaa kuchezwa katika viwanja tofauti. Green Warriors wakiwa nyumbani Azam Complex Chamazi wataikaribisha Singida United kutoka mkoani Singida. Wachezaji wa Green Warriors wana imani kubwa ya kuendeleza matokeo chanya dhidi ya timu za VPL kama ambavyo wanathibitisha katika mahojiano yao na mwenzangu Timzo Kalugira.
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu tunakutana na timu yenye wachezaji wazuri na timu iliyojipanga katika ligi kuu ya Vodacom, na sisi tuko katika ligi daraja la pili.
Ni timu nzuri na sisi tumejiandaa vizuri, mapambano kesho kama kawaida.
Kesho kama Green Warriors tutegemee ushindi, watu wamejipanga vizuri na tuko vizuri kabisa.
Kiufundi tupate kumsikiliza kocha, yeye anasemaje kuelekea katika mtanange huo wa kesho.
Lazima tuwaheshimu kwanza wale wapinzani, ni timu kubwa na ni timu nzuri, lakini pamoja na uzuri sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ushindi.
Naam, mazoezi sasa yamemalizika na kama ilivyo ada mafande hawa basi huwa viongozi wa juu wanakuja na kuweza kutoa neno lolote la motisha.
Ewi! Ewi! Wembe ni ule ule. Habari ya saizi? Nani ambaye anajisikia kwamba hawezi kushiriki katika mchezo wa kesho? Yupo? Wote mko fiti, si ndio? Tushangaze wapenzi wa mpira. Watu waache kufanya nini? Kukariri majina ya timu. Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Mimi nimemaliza.
Baada ya kuangalia mazoezi ya Green Warriors, sasa nawasili katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuweza kuangalia wapinzani wao, wasi wengine ni Singida United. Mambo yatakuwaje? Tupate kumsikiliza kocha mkuu wa kikosi hiki, si mwingine ni Hans van der Pluijm.
This is an opportunity for a team to go. That is the shortest way to go for a cup.
Hii ni nafasi kwa timu kwenda kuonesha na kumfunga mpinzani ambaye alifanya kazi nzuri ya kumfunga Simba, kitu ambacho kinatupa tahadhari.
And yeah, then you have to defeat your opponent. And Green Warriors, they have done a very good job against Simba, and it is a warning for us.
Unapokutana na timu kama zile lazima ujiandae kiakili, kimwili ili uwe vizuri zaidi.
Wenzetu wamepata confidence, wametoka kumtoa timu kubwa na sisi, lakini kwa vizuri tumejipanga vizuri na imani game itakuwa poa.
Hapo kesho dakika 90 lazima mshindi apatikane, na endapo ikifika dakika 90 matokeo yakiwa sare, basi lazima wataingia katika hatua ya matuta. Na kwa kulitambua hilo, basi Hans van der Pluijm ndio hivyo unavyoweza kuona akiendelea na zoezi la penati kuhakikisha kwamba endapo ikifika hatua hiyo, basi wachezaji wake hawafanyi makosa. Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.